Vodacom, kazi ni kwako.
Sio kila mmoja aliruhusiwa kuingia kwenye eneo ambako kulikuwa kunafanyika uchaguzi wa kumtafuta meya wa jiji la Dar es Salaam. Polisi walikuwa wametanda sehemu nyingi za eneo hilo. Asubuhi ya saa 4 March 22, 2016, shughuli za uchaguzi kumtafuta meya wa jiji la Dar es Salaam zikaanza kwenye location ya Karimjee, Posta, Dar es Salaam. Wajumbe wakikusanyika kutokea kona mbalimbali za Dar es Salaam ikiwemo Ilala, Temeke na Kinondoni. Dakika 180 mbele zoezi la kupiga kura likaanza rasmi. Baada ya zoezi la kura kwenye uchaguzi wa kumtafuta meya wa jiji la Dar es Salaam, matokeo ya mwisho yakaonesha kwamba mshindi ni Isaya Mwita, diwani wa kata ya Vijibweni, Kigamboni, Dar es Salaam kupitia tiketi ya Chadema.
Tumbukiza kura yako hapa, alafu utarudi kwenye eneo lako kukaa.
Waheshimiwa viongozi wa vyama wacheni waingie wapate nafasi yao, tuendelee basi.
Wajumbe naomba tutulie. Karatasi yetu ya kura ina rangi ya bluu. Waandishi wa habari naomba tutulie. Karatasi yetu ya kura ina rangi ya bluu. Katika karatasi hii kuna majina mawili ya wagombea.
Washiriki, naomba msikilize.
Naomba nitoe matokeo kama ifuatavyo. Idadi ya wapiga kura walikuwa 158. Kura zilizopigwa ni 158. Kura zilizoharibika ni 7. Kura halali 151. Idadi za kura ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Yenga Yusuf Omari, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, amepata kura 67. Mgombea Mheshimiwa Isaya Mwita Charles, mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, amepata kura 84.
Waheshimiwa hajamaliza, naomba tuwe wavumilivu. Naomba tuwe wavumilivu amalizie.
Mwenyekiti, kutokana na matokeo haya namtangaza Mheshimiwa Isaya Mwita Charles.
Nataka niwaahidi nitawatumikia wote bila kujali vyama vyenu, bila kujali itikadi ya chama chochote. Nilitangulia kusema maendeleo hayana chama. Maendeleo ni ya watu wote bila kujali itikadi za vyama vyetu. Yaliyopita yamepita, tuyasahau, tuanzie hapa siku hii ya leo.